Aiden has been briefed successfully. Haya, so tumefika hapa, so come ma'am, kuja. I don't even know your name.
Mary.
Maria.
Yes, Maria, mama ya Yesu.
Maria. Oh, mama ya Yesu, mama ya Aiden.
Yes. Mama Aiden akapotea.
Yeah. So tuko hapa kwa kina Aiden. So it's in Dandora. Hapa inaitwa Dandora wapi?
Dandora phase 2, area ya Molem.
Phase 2. Molem. Naambia Molem Police Post nikapita mpaka huko mbele. Yeah, so tuko hii area, so we've come to see the poemist. Ama wanaitwaje?
The poet.
No, a person who composes.
Poet.
Ni nini mwauliza?
Ah, sorry.
Bala macha akili ya Shantel ikimbie. Ndio ule neighbor wa Shantel pia kuna nywele smart.
Kama
Sasa so tuko kwa kina Shantel, the poemist.
poet.
Sorry bas. She's my goddaughter. So tumekuja tuwatembelee kidogo, alafu we see what happens after that. Si ndio?
Yeah.
Tuingie kwao, itatutosha?
Acha tuone.
Itatutosha? Uko sure? Ama hao wabaki nje, si ndio? Nyinyi nani awaleta kwetu? Haya, tuingie. Aiden, caretaker, itawatoshea? Waingie kwetu? Haya, caretaker amesema tuingie tuone tukoaje. Haya, kwa hiyo.
Ingia. Oh,
Oh, shafika tu.
Karibuni.
ashafika.
Tushafika, welcome, welcome.
Okay.
Usitoe viatu.
Aje sasa.
Wow.
How now? Haya, tumedonjo. Tumedunda.
Karibuni.
Asante.
Ile kuja ukae hapa wewe. Wewe naona kidogo kikikuramba. Na hiyo. Ah, kuna mwingine?
Yeah.
Wo lo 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 lo.
Oh, kuna katoto, it's very cute.
Kuna kabebi.
Akio, nikasema kijana.
Chantel, mwingine ni nani tena?
Ni dem. Aki, she's so beautiful.
Oh, that's your aunt.
Hey.
Sasa uko poa?
Ah, nice. Si mngesema hata tubebe light surely.
Uko na light?
Ah, imagine mimi hata ndo sijabeba.
Uko na light?
Ilikuwa kwa
Iko kwa bag, na sikubeba.
Oh, unaitoa.
Trudy.
Haya.
Iko kwa bag?
Ilikuwa kwa bag ya Trudy na
Sikubeba.
Alafu hiyo bag iko.
hajabeba, lakini
Sasa mtaniona aje na venye mimi kwa nimeshika rangi.
let me try kama ita survive kidogo.
Utawasha simu.
Washeni simu.
Uko na ingine?
Niko na ka option, acha tuone kama itatusaidia.
Oh.
Uko nayo kweli?
Sasa ungejua ningebeba light.
Ah, hiyo ni nini?
I know. Mimi wote mtu
Watu wanashika torch za simu eh.
Kuna joto yawa.
So mwenye atumii simu
mimi.
Shika hii pia. Nilikuwa nimeshika nini?
tuweke lights.
Nilikuwa nimeshika rangi. Mimi na Aiden hapa. Aiden, wewe pia umeshika rangi? Na venye Aiden amerelax. Na nakwambia uvae trouser kama yangu wewe.
Father and son.
Eh? Umetoka nayo church? Ulienda church leo? Very nice. Hata top umevaa kama yangu.
Yako jaandikwa.
Si yangu iko hapa.
Wapi?
Hapa kadonyere.
Chantel, nishikie hiyo mic.
Yako haijafungwa.
Sindachora tu si ni unga ya color white. Wamemwagia maziwa. Mnatuona kweli?
Yeah.
Yeah.
Oh, it's a mission is successful.
Very successful.
Yeah.
Haya. Sasa mama tutafanyaje? Wewe sasa utaka wacha mama kae surely.
Shantel, kuna kamtungi unaweza kalia hapo, sio?
Eh? Eh, Shantel wewe jiweke hapa.
Shantel, ungekaa pale kando ya Obinna.
Eh.
Weka hii sofa set hapa, kuja ukae hapa.
Hapana. Hapo eh.
Kaa hapa. Kwa sofa.
Nisaidie simu yako pia tuwashe mama.
Kaa hapo kwa sofa. Eh.
Mnezi unaweza nishikia hii, nishikie ingine.
Leo hakuna nafasi ya Munez kusimama nyuma yangu.
I know.
Menotice Munez anafanya mahali nyuma yangu. I'm like, what are you doing there?
Mnezi sasa hata iko comfortable hapo penye yako.
Eh, unataka kusimama tubomoe hapa?
Hapa niko good. Hapa niko kwa ndoa niko fiti hapa.
Uko fiti kwa mlango, tusikubomole hii usimame hapo nje.
Enjo, uko sawa? Si upite ukae hapa na Senje.
Hapa ndio nishikie.
Kuja ukae huku. Hai mama, na kaka katoto vile
Kaa.
Aki, nika
kanatuangalia.
Oh,
cute.
Lakini ni karembo.
saidia
Ulikuwa unakaa hivyo.
Hebu leta kabebi nikasalimie kabebi shwali.
Eh, ndo haka.
Ulikuwa unakaa hivyo Auntie 2D.
Nisalimie kabebi. Hata nisalimie kabebi hapo. You know, small children are blessings, eh?
Yeah.
Wanakuanga na baraka
Msikamulike.
Yeah.
fulani.
Sasa nini?
Msikarekodi.
Okay.
Hakuna mtu atamjua hata akigrow.
Basi nini?
Eish.
Baida ameangalia.
Mpige picha mtanitumia.
Eish.
Shantel kidogo.
Eish kabebi.
Piga piga.
Baby. Nika light skin.
I know, right?
Mtoto ni mzungu.
Ni yellow yellow.
Yellow yellow. Ali, oh, ni kadem. Ni kasiste. Eish. Ni kasichana.
Eh.
Ni kazini yako. Ah. Eish. How many months? Many weeks?
Ako na wiki, Wednesday ndiye anamaliza 2 weeks. So ako na wiki moja na
Oh, that's why she's so tiny.
Oh, yeah. Ona venye katoi ni ka cute.
Kuna tumacho tuzuri.
Trudy.
Obinna anasema wako wapi?
Yeah.
Hamujanipata? Colleague.
Hey.
By the bado hata na peel manini. Bado anakuanga hivyo.
Eh.
I remember when Liron was this young. My firstborn. Liron alikuwa kadogo.
Shate, hiyo mic iko. Shikilia.
Ona ka baby. Yeah. Hata niangalie watu zake.
Mbona unapenda watoto?
Sana, sana, sana.
Sana.
Me and children. Haya, mpeleke kwa mamake ndio tufanye tukue na conversation. So una support kichwa yake hivi pia kidogo. Si unaweka mkono between the head and the neck.
Ish, okay.
Hapo hivyo hivyo. So usifanye hivi na pia kichwa isihang nyuma sana. Endelea. Pole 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 pole. Aiden, hamuna AC? Hey, we wacha tufungue AC.
Na
By then at least ka light kaingeingie.
Fungua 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 AC. Hii ikiingia hivi hamta tuona vizuri, itakuwa kama backlight, but let's see how it looks like. Fungua. Hii sasa ni AC yetu hapa.
iko sawa hivyo.
Aki imenikumbusha mbali. Do you know I used to live in such a house a long time ago? Imenikumbusha memories, man. So, there's a house like this one. Nilikuwa naishi Makongeni, eh? Pale Inet. So Makongeni kuna different phases. Kuna mix where the poorest live. So si tulikuwa mix. Then kuna Ogoro kwa wale kidogo, alafu kuna VI. So VI is like VIP. And then kuna maisha. Sasa mix, si kuna hii mic inafaa ikue.
Eh, eh.
Unajua Trudy pia badala tafute clip.
Tafuta eh.
Acha niweke hapo hivyo for now.
Mm.
So, si tulikuwa naishi mix. So mix ni nyumba kama hizi, alafu hapa nje kuna unaona hiyo corridor hapo, hiyo ni kama kitchen.
Mm.
So hapa ndani nilikuwa naishi wanaume 7. So kulikuwa na mimi, kulikuwa na Onyato, Kenyatta. Walikuwa brothers Onyato, Sami, Aizo. Alafu walikuwa na best friend yao alikuwa anaenda naye church anaitwa Isa. Alafu kulikuwa na neighbor wetu next door alikuwa anaitwa Steve. Sasa alikuwa anakaa kulala na sisi, but alikuwa anakaa na babake, uncle yake. So Onyato, Sami, Isa, Aizo, Steve, mimi, alafu kulikuwa na Freddy. Kulikuwa na bed moja, kulikuwa na kiti moja. So bed, sasa walikuwa wanalala wasi watatu, wawili kama ameangalia huku, katikati kama ameangalia huku, ndio atoshe. Alafu mimi nilikuwa nalalanga chini. Sijui nani alikuwa analala kwa kiti ya Aizo. Aizo alikuwa analala kwa kiti. Imenikumbusha mbali man. Hiyo ilikuwa vibe. Sasa si dirisha yetu haikuwa hapa, dirisha yetu ilikuwa hapo.
Ni huku.
So ulikuwa unaweza unaingia hivi, mbio ikitokea, juu ulikuwa unakimbia sana watu wa Kenya Power. Mbio ikitokea unakimbia hivi, unafungua dirisha kama imechomoka na hiyo side nyingine. And it will be the same size of a house. And I think this one is a bit bigger.
Inatosha watu wanne wanatosha kwa kitanda moja. Hata sisi tumekuwa tukilala kwa hii sisi wote, wengine hivi wengine hivi kabla tununue hii. So tulikuwa tunatoshea hapa hadi mtu anakuja anasema, ah, huwa mnatoshea aje hapa?
Oh.
Naambia tunatoshea tu.
Watu toshea.
Sasa watu hutoshea. Na ukitoka pale nje hata hakuna mtu atajua kwenye umetoka.
That's true.
Anaona ni kama umetoka tu place iko nini.
Mbona venye nani amepiga luku hapa hata haezi kaa ni kama kutoka nini? Aiden.
Eden.
Ukimwangalia huwezi jua. So, let me tell you an interesting story. So, the first time I went to a big house, tulikuwa tumeenda kuona nyumba ya jamaa anaitwa Max. So Max was doing a show called Naswa on Citizen.
Nasa nilikuwa naiwatch.
Ile utanaswa eh. So kwa group yetu tulikuwa na Mbogi yetu.
Naiwatch.
Unajua Mbogi? Of course unajua Mbogi. Umejulia wapi Mbogi? Yeah. So Max aliomoka first in our crew because alikuwa na shoot Naswa, tulikuwa na kana National Theatre. So Max akina Carlos nani hiyo Mbogi yao. So Max akaenda kuishi side za Riara Road, Dagoretti Corner. So kuna siku akasema kuna kabash kadogo tuende kwake. Tukaingia, I think it was a two bedroom house if I'm not wrong. Nimeingia kwa two bedroom house. Sasa nimetoka Makongeni. So nimekaa hivi kwa sitting room. Naona iko na space ilikuwa a bit bigger than this one, sitting room. Then bedroom nyingine kama hii, bedroom nyingine. So mimi naanza kujiuliza, Mbona huyu msee ajui watu wangapi wanaweza ishi kwa hii nyumba, because unajua Ukongo ni curtain alafu mna share. So mimi niko like, yani nyumba yote 3 bedroom. Hapa kwa sitting room naweza kaa tukawa watano. Huyu msee, so mimi sasa kupiga hesabu zangu. I was like, ah, but it happens. But I'm glad to be here. This house is nice. I like it. It's enough for now. It's enough for now and I like it. And this chair is also reminding me of my favorite chair. So kuna kiti nilikuwa nayo, nani alivunja? Wacha niseme jina yake. Chome. Kama hii, but mine was green. I kept it for a while. So I used to, when I moved, when nilipata job ya office messenger, nilikuwa nalipwa 10,000 per month. Nika move Lambi Mawe kwa nyumba ya mabati ya 4,000. Ilikuwa big boy. Nifika niko na ka TV kangu hapo, ilikuwa Aukma. Then niko na Ampex home theater. Nilikuwa na kiti kama hii, the only one, then kakitanda. So ili kwa mlango, naweka kiti yangu, TV yangu iko hapo. I didn't have a carpet, bed. Hapo ilikuwa kitchen yangu, mimi nilikuwa na stove. Huyu ajui ile stove ya kuzima na maji, wewe unaijua, si ndio?
Anajua. Tumekuwa nayo. Tumekuwa nayo.
Kwani how old are you, man?
Kabla tukuja kwa hii M-Gas, tumekuwa nayo.
Eh.
Sasa mimi inani affect juu ya kifua. Asthma, niko asthmatic. So nikiitumia tu hiyo stove, naenda hosi.
Oh. Eh. Sasa hiyo ndio ilikuwa stove yangu. Huwezi zima kwa keja. Ukizima kwa keja mna dead. Nilikuwa naitoa nje nazima na maji. Poof. So ilikuwa na kwa stove kangu. Alafu so ilikuwa kitchen, alafu sasa kwa bed pale kichwa nilikuwa nimeka saa mabox, alafu nimeweka manguo. Alafu nimeweka msumari kwa niso, nilikuwa nimeseti hapo. So time mimi nilikuwa na chair kama hii. So later in life when I moved, I used to move with that chair. Because that chair used to remind me alone. Nilikuwa nakaa kwa hiyo kiti, naweka mguu hivi kwa bed, alafu na watch kama movie kangu. Kwa nyumba yangu bwana, kukuwa na mchana jua, hiyo nyumba ilikuwa microwave. Unachemuka, nilikuwa nakaa tu bila shati, nimerelax tu.
Kama hii.
Usiku sasa ni fridge.
Aiden,
Wacha ende inaenda patrol.
kuja unisaidie ile maji.
Si uniambie tu nikupe maji. Maji gani?
Hiyo chupa.
Hii.
Utafikia.
Soda. Oh, si hapa ningefika tu, unajisumbua Aiden.
Mm.
Asante.
Kababa.
Aiden, nenda ucheze baba. Sawa. Naweza kama mguu chini juu sasa hiyo story. Hey, yeah, so this chair reminds me of a long time. This chair. Anyway, sasa mimi niko hapa. Umenitafuta? Wewe ndio umenitafuta. You are the culprit. Talk to me.
Talk to daddy.
Yani you are shy. You're not shy.
Now.
Yeah, that's what's up. Niambie sasa nisikie. Acha nikupatie hii microphone ya Trudy. Utaishikilia. Sasa hivi umeshajua kuoperate hizi vitu.
Mm.
Yeah. Yeah. I love her vibe.
Oh God.
How are you?
I'm good. How are you?
I'm good. How is kina Little baby?
Akina Liron wako sawa. They wanted to come, but after this I'm going for two other meetings. So I couldn't come with them because na kuwarudisha tena home nini. But next time you'll see them. Watu walikuwa wanauliza, wanasema anaweza kuja. Oh, mom pia umejua. Ah, weka tu, weka tu. Hey, mom ni kama umeweka kama face side nyingine hivyo.
Hivi.
And there you go.
Ni sawa?
Iko sawa.
There you go.
Iko sawa.
Mm.
Yeah, so that's why I couldn't come with them, but you'll see them in due time.
Amen.
Yeah.
Welcome to our home. Huku ndo tunaishi.
Asante.
Nakaangusha usijali.
Shikilia mic, uongee na mic.
Hakukai ushago.
Hivi.
Iko sawa.
Ashikilie hii.
Ukiongea unaweka kwa mdomo.
Me, I'm very loud. So hata ukishikilia hapo itanipata tu.
Mm.
Mm.
Kuko sawa. Unasema unakaje ushago? Ushago kwenyu wapi?
Kitui.
Kitu wewe ni watu data?
Eh.
Ushaenda ushago?
Mm.
Umeona venye huko kunakaa? Sasa hiyo ndio ushago. Tao man. Do you know when I was in high school, I really wanted to come and live in Dandora because wase walikuwa wametoka Nairobi, walikuwa na associate na si watu wa village. So si watu wa village wa in a crew. So walikuwa wanaitwa wase wa vile Jagwesi, Jagwesi inamaanisha Jagweng kwa Kijaluo. And then wase wa Nairobi walikuwa wanasema si umetoka Nairobi mazee, si umetoka D. Sema, eh? Si umetoka mwingine, si umetoka Yole. Niko like, eh? Lakisama jo. Niko like, eh, huku ni wapi man? Sema, so in my mind I was like, hey, it must have been a very cool place. So we really wanted to come to that Dandora au naita Ushago. Ni leafy suburbs. Yes. Tumeona tumetawi hapo, it's a leafy suburb. Iko sawa, iko sawa.
She's my mom.
Nice to meet you. Maria.
Yes.
Yes.
Mwenye hujamuona huko, hajaonekana na kamera, hiyo ni auntie, sister ya mom.
Ah, tumeona ka baby.
Huu mdogo ni brother yangu. Karibuni kwetu.
Asante.
Tumewatafuta sana, tumewamiss like.
Natumizi na hujai tuona.
Naonanga kwa simu.
Oh. Sorry basi.
Karibu sema kwa TV.
Umeacha wapi baby?
Hey.
Ehe.
So baby leo sijamuona juu baby jana alikuwa na perform Churchill Show, then mimi nilikuwa na perform Malaika Fest. So nilitoka huko kitu, was it like 3 a.m. Yeye pia alitoka late, so bado hatujaonana leo. But ako safe. Ako home ametulia. Yeah.
Ukimwona msalimie.
I will, I will.
Hey. Acha tuende sasa kwa main thing.
Okay.
Wow.
Why am I scared? Okay. I think I'm ready. Twende kwa main thing.
Uli receive ile point?
Yes, I did. And
What about my interview?
the interview, truly, I couldn't watch the whole of it. I even told her, me, I'm an emotional wreck. Yeah. I cry easily. I laugh easily. I don't like seeing people cry. I don't like seeing blood. I don't like seeing red eyes. I don't like seeing people in problems. It stresses me a lot. So when I saw it, alafu mkaanza kulia na Trudy, I was like, ah, it's fine. It's fine. Trudy, organize. Like, so I didn't finish watching it, but the poem I finished. Yes.
So for me, mi sina dad, kona mom. Dad alituacha I think nikiwa grade 3, ndio sasa ninge 4. So alituacha. Brother yangu alikuwa 1.5 year. Akatuacha. School fees hakuwa analipa, mom ndo alikuwa na struggle. Chakula hakuwa na provide. So kila kitu tu it was mom.
Okay.
Yeah. So mama akakuwa like, pia yeye alikuwa asthmatic, akishikwa na stress, kifua ina congest, unapata hata siwezi enda shule. Nikienda shule pia narudishwa, nikirudi home pata kifuli pale kwa mlango, ama nikirudi hakuna gas, hakuna shopping yenye mama amefanya. Yeah.
Okay.
Mama atakuongeza zingine.
Okay.
Oh, wow.
Mbona uliandikia Obinna poem? Or why do you love him?
Nilikuandika I love you because you are my inspirer. You're like my dad. Yes, you're just like my dad.
Huh? I'm not like your dad. I never left. Guys, that's a dark joke. It's a dark joke, but it's a joke. It's a joke. Okay.
I like how you take care of your children. Because pale kwa point,
I don't have any other option. Watu wako wananifuata. Okay. Yeah.
pale kwa point kuna mahali nasema your confidence inspires me to be more confident in myself.
That's what's up.
So you're my inspirer.
Asante. Asante.
You need a tissue?
Sorry.
Fabian. Yeah.
Yeah.
Okay.
So, mimi
Nataka mama aseme nini surely?
Wewe ndio unafaa uongeleshe
Maybe
umalizane
Obinna.
Shantel, unaweza mwambia the poem one on one before mama
Yeah.
Yeah.
aseme kitu.
Okay. Should I stand?
No, just
No, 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 no.
No, no, no,
sit.
Yeah, it's okay.
just sit. Face him.
Zoea hii mambo.
Sema tu. I can hold it for you.
Eka hii chini, ekelea hapo.
Acha nishikie.
Hivyo.
Dear Obinna, do you know that you are a Pollyanna? I always watch you and notice how optimistic you are because you see positivity in everything. Your life story of rising from street, working as an errand boy for Fred and Jalas, to now being the silent person that you are now is just inspirational. Your perspective on life makes me want to live more thoughtful. In life, when other people choose their backgrounds to limit their potential, for you, you chose to break the cycle by working smart, and now you are the jack of all trade in entertainment industry. Your confidence inspires me to be more confident in myself. I will always approach life with curiosity like you do, and I admire how dedicated you are to learning new things. Do you know that you have a calming presence that makes others feel safe around you?
I can confirm this by looking at Obinna TV crew and them on Facebook. I admire how you take care of your children, and I wish all fathers were present and responsible like you. Maybe I would have also enjoyed fatherly love. You are so kind that you make everyone around you a better person. The way you have supported them on Facebook makes me say that good people truly exist. I know in life it's too bad that every boss cannot be like you, but I just wish to be half of the human you are. I believe everything would be better if more people were like you. May God bless you more and more. Thank you.
Wow. Amen. Wow.
Yeah.
That's what's up.
We cry.
Imeisha.
Yes.
And then we crew.
We Yes.
We crew together. Wow. Okay. All right. I don't know what to say. I don't know what to say, Mom. Thank you for your kind words. Thank you for the amazing poem. Thank you for whoever wrote it. Who wrote it?
My mentor.
Okay. Give her flowers. Yeah, what's her name?
Juliet Akai.
Juliet. Juliet, thank you for writing that one as well. Thank you, Mom, for allowing her to say it and post it. Asante. And thank you for Trudy for putting this on. Me, I don't know what to say. Yeah, I don't know what to say. However, top of mind, what I do know is now you have a dad. Yeah, that is top of mind. Now you have a dad, so you'll also be able to join Rosie and my other adopted kids. Now I've adopted another child. Man will be the man. Times are tough.
But you carry blessings.
Yeah, but blessings don't pay no bills.
But God will pay you.
God help those who help themselves. I have to work extra hard now. I was sleeping for 2 hours, now I'll sleep for 1 hour. Now you and Aiden have a dad now. Now I'm your godfather.
Thank you.
Now you'll have to now meet the other children. Now the name Father Abraham is Father of all nations. But let me just sound a warning out there to any other child who's thinking you're going to do a poem. I think that I'm going to adopt you. Forget about it. I'm not adopting any more children. Yeah. So we'll see. We'll be lasting with Mom because I'm sure there's so much that Mom would want to say and maybe not on in front of the cameras. So also just so that we can just protect that as well. I think it's good if we leave it at that. So what we'll do is I'll try and support her and Aiden however I can. Then also in the interview they did with Trudy, she said you are in between jobs. So I might not be able to give you a job now, but the people who are watching, I'm sure there is someone who has a job that you can do somewhere in Nairobi, si ndio? Even if it's out of Nairobi, we can see what goes where, si ndio?
Yeah.
So what are your qualifications? Masomo umefika wapi?
Class
Class 8. So what can you do? Nini unaweza fanya?
Maybe business. Business ndio naweza jaribu.
No. Kazi ya kuandikwa.
Kazi.
Yeah.
Kazi ya kuandikwa.
Yes.
Okay, naweza fanya kazi yoyote mradi tu nionyeshwe ninafanya waje. Maybe tuseme kama niko ofisi, kuna watu maybe wanataka mtu wa kuwatayarishia chai, maybe wa kuwaoshea ama kusafisha, kupanga hivyo. Hiyo naweza.
Ah. Okay. Omosh. Yeah. Okay. All right. So the ones who are watching, let's see what can happen. House manager jobs, office manager jobs, kazi ya jikoni, kazi ya kufua.
Yenye haihitaji maji sana juu pia juu ya asthmatic sifai kushika maji sana.
So uogangi? Stay out of this. This is between me and your mother. That was your defense. Ah. Okay. Sasa mama akinyeshewa kwisha. Okay. So siwapatie phone number. So I want us to do two things. One, in the interim, whatever small amount you might have on your phone, send to the mother's phone. Okay.
Itasaidia ku clear some of the debts that are recurrent and everything like that. Then secondly, if you have a job that I involve maji sana and you think she can do somewhere around Nairobi, also you can call her number and then we can see what's possible. Okay. Kwani una watch live? That thing is live. Muna stream live. Hey, you guys don't play. Obinna TV updates. Guys are streaming live. Where? Oh wow, that's interesting. I didn't know. Okay. Yeah, so your phone number. Are you okay with that?
Yes.
Okay.
Ni sawa. Namba ni 0712 77 42 87. 0712 77 42 87. Jina ni Mary Mwathi Kinyu.
Okay. Aya, so let's do that. How much is your rent?
2000.
Your rent is normally 2000. Kuna deni ya rent? Ama usha clear?
Sasa hii nimeclear.
Ah, uko sawa. Okay. So let's say for the next 1 year, I'll be taking care of the rent. Okay.
Thank you.
And also I'll be taking care of her school fees and Aiden.
Thank you.
We'll talk about that on the side. So we see how that happens, because it's not advisable. Like sahi niseme, aya, twende wacha tuwachenje nyumba nini nini. It's not, it's supposed to be a gradual process so that we don't raise expectations then.
Yes.
Okay. So we will start from here. Pole pole. Vitu kama a better chair, kitu kama maybe double decker bed instead of this one. So hii space ikuwe ni kama ni sitting room. So ni kuchukua tu hii bed kupeleka kwa fundi, tuone wakitaka wakichange ikuwe double decker. So hii inawekwa juu, wanatengeneza ile strong ya chini na kwa nini, so hawa wanalala juu like that. And then pole pole we'll change the setup hapa kaka shelf, so vitu za jikoni zikae organized vizuri. Then pale akuwe na table yake ya kustudy. So pole pole tu itakuwa gradual. It will not be a one day job, because even today if someone comes and says, okay, now boom, there's culture shock. Yes, and then when that happens, people don't learn how to survive. I would not want her to come and say, from today, boom, life, nini, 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 it's supposed to be. So in the process of the next 1 year, it's going to be a transition. Probably now from this, now we move to a house for like 4,000. Then by the time you move to the 10,000 one, probably you have a decent job that you're depending on, so that if at all, God forbid, I'm not there tomorrow, it's quite now we are back here.
Yeah.
Alafu pia she needs to know that you have to earn. Nobody owes you anything in life. So when someone extends a hand to help, you have to also earn. Like I would want to help with her school fee and Aiden, but I would want her to perform well in school. Because if I'm helping with her school fees and na fail, unaona sasa pia mimi narudi nakaa chini najiambia, surely what's happening?
Yeah.
And then also when that is happening, also we need to also harness her skill. What's her skill? Is it acting? Is it dancing? Is it doing poems? Is it whatever? Then I will see how we nurture it, because there's also another major option in creative arts. Hii kitu anafanya is called creative arts. So with the time, we see there's something we're working on Obinna TV. I will not put it up because watu wa kuko pace ni wengi, but what I honor. So when that gets there, we'll see where she will fit in as life goes on. Alafu Aiden pia will see where what goes where, because now you know he's a man, and also he needs to be raised with a man.
Yeah.
So also we'll try and guide together. With time, she'll get to meet the others, also my kids. They need to form a bond of their own. I'll not sit down and tell my kids, you know, now you have to be friends. No, no, no. You always just let them play. Unawaleta wanacheza pamoja, wanakosana, wanagwaruzana, pole pole, wanaanza kuzoeana, then they figure out themselves. So it'll be a gradual process. Me, all I'll ask for is patience. Okay. God is here now. Let God do his work. Yes, and then pia mom, pia wewe usiende upate job mahali, then tupate tena kitu imefanyika tena tena tuko zile, ai, surely. Tena uchomee, because you know if you blunder, you blunder for them. You see. And then also let's focus on the positive. I saw there was another negative story that was coming from somewhere. Forget about it. That served its purpose, and that's why we're here. If other things didn't happen, we would not be here. So let's focus on the positive. We are here now. Trudy came, I came, all these people came, all these people were watching this thing. Let's see how it goes. Sindio? Online, I wouldn't suggest you put us so much on the online space. Online is very toxic.
Yeah. So we'll figure out what happens on that space, but she should not be reading the comments, doing yeah, kama ni atakuwa anafanya poems every week, ana post tu, but ana focus on education. Wewe shughulikia hizo vitu zingine. Online is a very strong heart. Kesho utasikia vitu tu. Wanasemanga a lot of things. When I adopted my other kids in the orphanage, wale Obinna amezalishana mahali anaficha white.
Hata huyu wataanza kusema anakufanana.
Yeah, which is okay. Me, I don't have a problem with it. By that tunafanana, by the way. Yako kama pua.
Eh?
Mami, have we met before?
Na meno.
Yeah, so they'll say a lot of things, which is okay, but that should not bother you. At the drive, your background, in your poem, you said about my background, is what pushes me to be who I am. I remember when I was in the street, nikilimia watu, nikiuza nyasi, nikifanya nini, hizo my odd jobs zote nikifanya when I lived in such a house and everything, is what pushes me to be better every day. When I sleep less, I'm like, but wewe unataka kulala? Ningelala, inafaa nikuwe niko Kisumu, inafaa nikuwe nafanya kitu nyingine. So I try. But hiyo drive niko zile, sasa nirudi pale, alafu what happens to my kids? Now me, the biggest drive also is my kids. Na angalau niko na watu, hao ni masoft yao, hawezi ile maisha nime nini. You see, yeah, I remember like when I was shooting, there's a song I've done, it's called King Kong. So King Kong is speaking about when people hate on you and then you become big. So the people in that video are my kids, the ones who are acting there. We had a hard time making Lola wear nguo zimeraruka. Lola hapendi ujinga. Lola alilia. Kwa hiyo video Lola analia, hiyo kulia yake ni real. Hakuwa anataka, anambia no mom, ni kuact tu. Hataki nguo imeraruka. Hataki. So when I look at Lola that way and Ada yeye alikuwa ana act kama chokora. Ada laughed the whole role. Na wacha kucheka, Ada anacheka. Tunamwekea mkate hivi okoti akule anacheka. How she found it fun, she was amazed. And I look at them and I'm like, if anything happens to me or I'm careless or I'm reckless or I'm lazy, what happens to these kids? They'll be traumatized, they'll be stressed. Watafika ile point ingine wanaamka hivi asubuhi wana realize, kumbe kuna kuanga hivi. You see. But now her and Aiden wameanzia hapo. So later when they meet that other side, now it will push you to be more kind to other people you meet, because you know, when you do that poem na mtu akuone, me when I saw it online, someone might not know what you're going through. When someone sees your mom smile, mimi mituko nilikuwa nafikiria sister yako. Yes, and then she's always smiling. Someone might not know the pain she's going through. She's asthmatic, she's doing whatever. The sister just gave birth. She's trying to figure out huyo mtoto diaper zake, clinic, medication. Ameshatoa meno? Bado. Yeah, all those things. Mara usiku analia, hujui ni joto, ni baridi, ni tumbo, ni nini. All of those things. But you smile. You can still afford a smile. So, yes. But now when someone sees you, someone cannot know that. It's the same way when you meet the next person, you don't know what they're going through. Una meet mtu umemwona amesmile, unafikiria ako tu sawa. Everybody's going through a couple of things. You see? So let's try and be more positive and let this be our drive to be better. Si ndio? Si ndio, Shantel? Na uende ushuke nywele. Si mnafunga nini? Si mtaenda na kina Lola kwa salon yao ukifunga. Because hata Brianna nywele yake iko hivi by the way sasa hivi. Wanasema, no, no, kushuka. Naambia unashuka mnaenda shule 2 days. Then useme nataka kushuka niweke holiday braids nini? So wakifunga mtashuka nao.
Thank you.
And then we see how it goes. Aiden nimeona ako sorted, ako na cut smooth hata kuniliko. And you need to introduce me to his barber. That fade is on point. Yeah. So that's okay for now.
Thank you, Dad.
Oh, wow. Yo, slow down. Let me get my footing. What? Wacha nikae vizuri. Haya, sasa ilete. Yeah. Any question ama anything? Iko sawa.
Iko sawa.
Haya. So I brought you guys something small. Mnaweza utaleta? Utatoboa kubeba? Shika.
Huyo.
Siuende nao Morio. Enda na Munezi.
Hapa nitapata mtu tu hapa.
Enda na Morio. Baba enda.
Unaweza kosa.
There's a kosa. Always have a backup plan. Weka tu kamera hapa, then 1 minute. Chukue, then you come.